E bwana, wanakuambia nothing can be more than you think, ndo kitu ambacho tia nukta kubwa, kwa sababu hii ndo Danny Dee TV, ndo ile ile ya kwetu sote ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. Ni matumaini yangu ya kwamba we ni mmoja kati ya watu wetu wa karibu sana, lakini kama haiko hivyo, shughuli kama iko ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Rapa wa Marekani ameripotiwa kutumia mashine za kumsaidia kuishi, yani life support. Ni baada ya kupatwa hajitambui katika jumba lake la kifahari lililopo Florida. Bosi huyo wa Maybach Music amelazwa na kuwekewa mashine za kupumua katika hospitali ya Miami katika kitengo cha magonjwa ya moyo. Mashine hizo zijulikanazo kama ECMO zinamsaidia moyo na mapafu yake kutokana na kwamba rapa huyo kupata shambulio la moyo. Rose alikutwa ajitambue na kutokwa na mate mdomoni, lakini watu wa dharura pamoja na polisi waliweza kufika na kumsaidia kuweza kufika hospitalini. Na mara tu baada ya kufika hospitalini ilibainika ya kwamba alikuwa na ugonjwa wa nimonia, lakini tatizo lilikuwa kubwa zaidi mara tu baada ya kutambua ya kwamba historia yake ya kupatwa na ugonjwa wa kifafa. Lakini macelebrity wengi waliweza kujitokeza katika mitandao ya kijamii na kuweza kumpa pole aweze kurecover mapema. Moja kati ya macelebrity ambao waliweza kumpa pole rapa huyu ni Diamond Platnumz kutoka Tanzania, lakini kuna Lil Wayne, kuna Fat Joe pamoja na Shaggy na wengine wengi ambao waliweza kumpa pole na mwisho wa siku kuweza kumwombea heri aweze kurecover. Ndio kitu ambacho kinachoendelea, lakini mwisho wa siku comment yako ndo kitu ambacho kinahitajika sana pale chini, lakini usisahau pia kulike. Kikubwa zaidi tunakufanya wewe mtu wetu wa karibu zaidi kabisa kwa kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kugusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy na kupakua vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi nitoka African Ruben, lakini kiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana. Hivi nikasema amani nyingi sana kwako, I'm out.